Ndugu yenu mimi Mwalimu Dimoso kutoka Morogoro. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Kilio cha wanandoa leo ni dereva aliyepewa leseni ya kuendesha taasisi ya ndoa anayumba. Sheria ya Kiislamu, Mtume anasema hairuhusiwi mwanamume kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya Isha isipokuwa kwa dharura. Miongoni mwa dharura, labda huenda biashara yako inapitiliza saa 2 ama gari unapaki saa 3, hapo umeruhusiwa, lakini si dharura zingine. Leo tatizo kubwa ni kwamba wanaume tumeamua kuchukua sheria mikononi, tunakwenda kwenye mipira baada ya swala ya Isha. Uruhusiwi mwanamume kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya Isha isipokuwa kwa dharura. Haya wanaume, tumekutwa na kipi? Wanawake wanalia leo majumbani, wanajiandaa, mwanamume unarudi saa 6, saa 7, unateseka na mipira. TV ni mke, anakosaje kuwa TV? Leo tunakwenda kwenye mipira, wanawake wanalia, lakini kila wakisema hatusikii fukuto lao. Tunategemeaje kuheshimiwa na wanawake ikiwa sisi hatuna heshima? Kwa hakika ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Acha kuchukua sheria mikononi. Uislamu ndio unakuratibu kuhusu matumizi yako ya muda. Ndugu yangu, ogopa kusimama siku ya Kiyama. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.